Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kuelekea siku ya vijana duniani tarehe 12 Agosti, vijana wanafanya nini kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs?
Ni kifaa kidogo sana ambacho mtoto akiwa nacho nyumbani akawa anahitaji kujifunza, anatumia na anakuwa na play. Kitu cha msingi sana itamuondoa kwenye addiction ya screen.
Uraibu.
Kitu ambacho sasa hivi dunia nzima wanapambana namna gani ya kuwaondoa watoto kwenye screen. Na lengo langu ni kuondoa umaskini wa kujifunza, wanaita learning poverty.
Hii leo katika kujifunza Kiswahili tunapata uchambuzi wa methali mchakacho ujao haulengwi jiwe. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 10 mwezi Agasti mwaka 2023, nami ni Lea Mushi, ninakusihi tuwe sote hadi mwisho, lakini kwanza fursa ni yake Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Huku duru za habari zikiripoti kuwa rais wa Niger Mohamed Bazoum na familia yake wanashikiliwa na walinzi wa rais bila huduma kama umeme, dawa, chakula na maji, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza kusikitishwa na hali hiyo na kutaka wanaomshikilia wamwachilie huru bila masharti yoyote. Kamisheni ya kimataifa ya wataalamu wa haki za binadamu kuhusu Ethiopia leo imesema ina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti ya kudorora kwa hali ya usalama kwenye ukanda wa kaskazini magharibi mwa Ethiopia, hususan jimbo la Amhara ambako huko baraza la mawaziri lilitangaza hali ya dharura tarehe 4 mwezi huu wa Agosti kinyume na katiba ya nchi. Na nchini Chad, zaidi ya watu 50 waliokimbia machafuko nchini Sudan wamepata hifadhi kwenye nyumba ya Fatna Hamid, jambo linalofanywa na raia wengi wa Chad wakati huu ambapo zaidi ya wakimbizi 320,000 wameingia mashariki mwa Chad tangu mapigano yaanze Sudan mwezi Aprili mwaka huu.
تعرفه وأي زول تعرفه ده تجي تنزل فيه بلده، ما زول تعرفه وتعامله ده تنزل فوقه.
Fatna anasema wengi wananifahamu tangu zamani na baadhi ni wagonjwa, hawana mtu wa kuwahudumia, wanahitaji msaada kwa sababu hawana chochote. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Tunakwenda Zanzibar nchini Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Tarehe 12 Agasti ni siku ya vijana duniani. Siku hii ikisherehekea ujuzi kwa vijana kuelekea dunia endelevu. Wakati ulimwengu una watu bilioni 8, nusu ya watu hao ni vijana walio chini ya umri wa miaka 30 na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kufikia asilimia 57 ifikapo mwaka 2030. Mwaka 2030 pia dunia inatarajia kutimiza malengo 17 ya maendeleo endelevu SDGs. Je, vijana wanafanya nini kusaidia kufikia malengo hayo? Huko mkoani Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, kijana mbunifu Kelvin Paul amekuwa akibuni vifaa mbalimbali vya kiteknolojia ili kufanikisha lengo namba 4 linalozungumzia elimu kwa wote ifikapo mwaka 2030. Evarist Mapesa alitembelea ofisini kwake na Kevin anaanza kwa kueleza umuhimu wa siku ya vijana duniani.
Ni siku muhimu, alafu ni siku ambayo inaenda kutambua mchango wa vijana, lakini pia ni siku ambayo inashtua kila kijana namna gani ambavyo anahusika kwenye maendeleo ya jamii yake inayomzunguka, taifa, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo inaweza ikawa ni siku ya kuweza kutoa hamasa kwa ambao wanayafanya hayo mambo, lakini pia na kuwashtua ambao walikuwa wamekata tamaa. Ukiangalia Afrika ni taifa, ni bara ambalo linaongozwa kwa kuwa na vijana wengi. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwetu.
Kwa upande wako umekuwa ukitimiza malengo gani ya Umoja wa Mataifa katika yale malengo 17 ya Umoja wa Mataifa?
Lengo kuu ambalo nimekuwa nalo muda mrefu ni lengo namba 4 na sasa 4.11 nahisi. Lakini lengo namba 4 kwa ajili ya kwa maana ya elimu bora kwa wote, quality education, na hasa kwa watoto nimekuwa nikihusika nalo sana. Lakini pia lengo lingine ambalo nimefanya nalo, nimejihusisha nalo kwenye Kusaidia kukwamua ni lengo namba 8. Namba 8 kama ni decent work and economic growth.
Lengo namba 8 linazungumzia kazi nzuri na ukuaji wa kiuchumi,
Mimi kwangu ni katika kutengeneza ajira, kutengeneza vipato kwa vijana wenzangu wengine. Natamani sana namna gani ambavyo naweza nikatengeneza solution, nikatengeneza taasisi, hiyo taasisi ikaajiri, ikawapa watu decent salary, ikawapa watu hope ya kuendelea kuishi kwa kuwasaidia kuwapa ajira.
ukimaanisha kwamba mshahara mzuri na kutoa matumaini ya kuendelea kuishi. Naam. Kwa sasa umebuni kitu gani ambacho kinatatua tatizo ama kutatua changamoto fulani katika jamii?
Aha, sasa hivi nimebuni audio player ambayo inaweza ikamsaidia mtoto kujifunza kusoma na kuhesabu kwa muda anaotaka yeye na kwa level aliyopo nyumbani, kwa gharama nafuu sana, kwa kutumia special cards au special flash cards inaweza ikampa mtoto namna gani, ikampa nafasi mtoto ya ku play different content.
Kicheza sauti, kadi maalum, kucheza maudhui tofauti tofauti,
Naita Chem Player na platform nzima naita Chemchem. Ni kifaa kidogo sana ambacho mtoto akiwa nacho nyumbani akawa anahitaji kujifunza, anatumia na anakuwa na play. Kitu cha msingi sana itamuondoa kwenye addiction ya screen.
uraibu,
Kitu ambacho sasa hivi dunia nzima wanapambana namna gani ya kuwaondoa watoto kwenye screen. Na lengo langu ni kuondoa umaskini wa kujifunza, wanaita learning poverty. Afrika tuna zaidi ya asilimia 89 ya learning poverty, kwamba ukichukua watoto 10 Afrika, sana sub-Saharan Afrika, watoto 9 mpaka 9, 8 mpaka 9 wana uwezo kabisa wa kutoelewa sentensi, kitu ambacho ni hatari sana. Kwa hiyo yani mmoja tu au wawili ndio wanaweza wakakuelewa, wakayasoma sentensi fulani na kuelewa. Kwa hiyo hiyo learning poverty kwangu mimi nataka niondoe kwa kutumia hiyo Chem Player.
utaiondoaje?
Ni kuwapa hiyo Chem Player au Chemchem platform kila familia kwa gharama nafuu, ili kila mtoto aweze kuiaccess, halafu na kupata feedback ya matumizi ya hiyo Chem Player au hiyo audio player, lakini pia na kupata feedback ya maendeleo ya namna gani wanatumia hiyo Chem Player, ili niweze kujua kama mtoto ana move from one stage to another ya understanding,
Kutoka hatua moja kwenda nyingine.
and then niweze ku recommend different levels za games na content zilizopo kwenye hiyo Chem Player. Nikiwa na uwezo wa kuinteract na mtoto wakati anatumia akiwa nyumbani, Chem Player itakuwa intelligent na itanipa majibu ambayo yanaweza akanisaidia mimi kuhakikisha kila mtoto ameondoka kwenye ile learning poverty.
Unadhani itasaidia kwa kiasi gani?
And Chem Player imekuja pia kwa ajili ya kumsaidia, sio kumuondoa kwenye TV. Kwa hiyo unakuta mimi na uwezo wa kufika nyumbani Jumamosi asubuhi, nikawa nyumbani Jumamosi asubuhi, nikamwona mtoto ameplay, amewasha channel fulani anaangalia vipindi cha watoto, ana miaka 4, lakini nakuta kwenye hicho kipindi siku hiyo wanafundisha kugawanya, wanafundisha kuzidisha, wanafundisha labda sayansi fulani ambacho yeye level hiyo bado. Kwa mwisho wa siku inakuwa kazi sana kuweza kupersonalize zile content na watoto husika. Lakini pia nataka niwe na mahusiano na yule mtoto kupitia hicho kifaa, kwa sababu hicho kifaa ni intelligent kunitumia mimi taarifa na kuniambia mtoto X yupo nyumba fulani au yupo sehemu fulani anatumia kifaa chako sasa hivi, yupo anafanya quiz ya mathematics, na hiyo quiz ya mathematics amescore hivi, and then namrusha huyo mtoto kutoka level moja kwenda nyingine.
Unahakikisha vipi usahihi wa taarifa ambazo unaziweka pale ambazo mtoto atakuwa akizitumia ama kujifunza?
Okay. Kwanza content zote zitakuwa ni naita ni teacher approved. Yani zitakuwa walimu ndio watakuwa wanatengeneza hizo contents. And then na imani sasa hapo maadili, uhalisia, relevance ya hizo content itakuwa highly met. Yani itakuwa ni katika hatua kubwa, and then ndo nitazipeleka kwa watoto.
Shukran sana Evarist Mapesa kwa mahojiano hayo. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili, ambapo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA nchini Tanzania, anachambua methali isemayo mchakacho ujao haulengwi jiwe.
Mchakacho ujao haulengwi jiwe. Mchakacho ni kisawe cha mchakato, kwa maana kuwa utaratibu katika kufikia jambo fulani. Kama utaratibu haujaanzishwa, kwa hiyo huwezi utaratibu ule ukaanza kutaka kuukosoa. Jambo ambalo halijaanza kufanyiwa kazi halitakiwi lianze kukosolewa na kutiwa tiwa maneno. Jiwe hulengwa kwenye kitu ambacho tayari kimeshaanza utaratibu wake na utekelezaji wake. Lakini kama kitu bado kimo katika utaratibu, hakijaanza kutekelezwa, hakiwezi kuanza kutiwa tiwa maneno na kutiwa tiwa dosari.
Shukran Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa mada nyingine. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter ama X HabarizaUN, na huko utakutana na dodoso lenye maswali machache tu ya kutaka kupata maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Lea Mushi kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.